Karibu sana ndugu mpendwa kwenye chaneli yako pendwa kabisa ya DMendTV. Kipindi hewani ni Profile. Karibu zaidi na tuseme asante sana kwa kuendelea kuwa pamoja nasi, lakini pia kwa kuendelea kuonyesha umoja wako pamoja na sisi. Arkibish Maridadi, basi tuweze kufahamu moja kati ya msanii bora Kenya ambaye anafanya vizuri zaidi, lakini pia ni hit banger ambaye anatengeneza miziki mikali, ama tunasema ni mtu ambaye anafanya poa maridadi, pozi tena pozi kibisha. Naye si mwingine anafahamika kama vile Femi One ama Femi Uno. Hili ni jina ambalo ameweza kubatizwa kwenye ile ngoma ya Utawezana pamoja na Meja. Basi hii ni ngoma ambayo Arkibish Maridadi iliweza kufanya vizuri sana kipindi ambacho watu wako lockdown, ama tunasema kipindi ambacho corona ilikuwa ndio imeshika kasi, na ikawa ndio moja kati ya njia ya msanii huyu aitwaye Femi One basi kuweza kuvuka Arkibish Maridadi, basi moja kwa moja akaweza kufanya vizuri zaidi. Ni kitu ambacho ni kikubwa. Kwa majina yake asilia kabisa anaitwa Wanjiku Kimani. Wanjiku Kimani, basi hayo ni majina yake, na ameweza kuzaliwa tarehe ambayo inafahamika zaidi kama tarehe 25 mwezi wa 4 mwaka 1994, sehemu ambayo inaitwa Mwiki Kasarani, Nairobi. Huko ndiko basi ameweza kuzaliwa. Lakini pia basi mambo ya mziki, lakini pia na vitu vingine, basi moja kwa moja aliweza kufanya moja kati ya ngoma zake ambazo toka kitambo ziweza kufanya vizuri zaidi, lakini pia hizi ziweza kuzidi kufanya azidi kupendwa zaidi, lakini pia azidi kuweza kufanya vizuri zaidi. Moja kati ya ngoma ambayo ni Utawezana, hii imeweza kupenya zaidi kimataifa, lakini pia imeweza kufanya vizuri hata Afrika ya Mashariki, lakini pia ni miongoni mwa wasanii ambao wanazidi kufanya vizuri zaidi. Tukiweza kufuatilia swala zima la elimu yake, ama tunasema elimu yake ambayo amechukua moja kwa moja, ni moja kati ya wasanii ambao wamesoma hasa zaidi kwenye elimu ya msingi na sekondari, ndipo alipoweza kuamua basi kuingia kwenye mziki rasmi na kwa ajili ya kuweza kupambania safari yake ya kipaji chake cha mziki, na bado alikuwa ana nafasi ama bado alikuwa anatamani zaidi tena kuweza kurudi shule kuendelea na kuchukua kozi yake ya masuala ya media. Yani kama hivi mimi hapa basi Arkibish Maridadi kama unavyonisikia hapa, hii ni media, unaona. Sasa na yeye anataka aweze kuchukua elimu ambayo inafanana na hii ambayo pengine yeye anaweza kabezi kwenye masuala mengine. Kwa hiyo Arkibish Maridadi basi ni kitu ambacho ni kizuri zaidi, lakini pia ni jambo ambalo ni kubwa. Basi moja kati ya ngoma ambayo inaitwa Utawezana, hii ni ngoma ambayo basi iliweza kuwa ni hit kubwa sana ambayo iliweza kupenya Afrika Mashariki, lakini pia iliweza kufanya vizuri zaidi Afrika, lakini pia ikaweza kuingia hata kumtengenezea mizizi huko duniani. Kwa hiyo ni ngoma ambayo basi iliweza kuwa hit na iliweza kufanya vizuri zaidi kipindi kile cha corona. Kwa hiyo utaweza kuona kwamba ni msanii ambaye Arkibish Maridadi basi ameweza kufanya vizuri, lakini pia ameweza kuonyesha kwamba ana nguvu kiasi gani, lakini pia ana uwezo kiasi gani, licha ya kwamba kuna ngoma nyingine ambazo alishawahi kuzitengeneza ambazo ni benga ambazo zinafanya vizuri zaidi, hasa zaidi ngoma hizo ambazo ni hit benga ambazo zilikuwa zinapigwa katika maklabu mbalimbali, inafahamika kama vile Pilau Njeri. Lakini hii Utawezana basi ikaweza kuongezea nguvu zaidi, basi ikawa ni kitu ambayo ni hatari zaidi, ama kitu ambayo Arkibish Maridadi basi imezidi kufanya poa zaidi, lakini pia hii ikazidi kuweza kumfanya azidi kufanya vizuri zaidi. Lakini pia ana ngoma nyingine ambazo ziliweza kufanya vizuri zaidi ambazo ameweza kuchanganya lugha ya Kiswahili pamoja na Sheng, ama tunasema lugha ya Kiswahili pamoja na mchanganyiko wa lugha ya Kikenya huko. Na nyimbo hiyo inaitwa Lukuluku. Hii ni ngoma ambayo basi moja kwa moja pia iliweza kuwa hit, lakini pia kuna Bikricho, kuna Brikicho, lakini pia kuna Tiptio, lakini pia kuna Usiku Mchana, lakini pia kuna Pilau Njeri kama yenyewe, lakini pia kuna Baddest, kuna D-Day, lakini pia kuna Nyokonyoko Tembe lakini pia kuna Nyokonyoko Tembe hiyo one, lakini pia na Utawezana. Basi ni moja kati ya ngoma ambazo Arkibish Maridadi zimeweza kufanyia vizuri zaidi katika tasnia hii ya game ya mziki, na hii ikazidi kumfanya Femi One azidi kuwa ni miongoni mwa artist ambao wanafanya vizuri Arkibish Maridadi, lakini pia wanazidi kuwa maarufu na mashuhuri zaidi. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni kikubwa zaidi, lakini pia ni jambo ambalo liko vizuri na Na takwimu zinaonyesha kwamba Femi One ana utajiri ambao ameukusanya ni wa kutosha zaidi, na hii ni kwa sababu siku zote amekuwa akifanya vitu vikali, lakini pia kwenye kutumbuiza kwenye majukwaa tofauti, basi ni kitu ambacho kimezidi kuweza kumtengenezea hali nzuri zaidi ya kuweza kutengeneza mkwanja mrefu, lakini pia hata mahiti ambayo anayatoa yanazidi kuuza kwenye platform mbalimbali, lakini hichi ni kitu ambacho kinazidi kumfanya basi azidi kuweza kukua kimziki chini ya CEO mwenyewe King Kaka ambaye anafahamika zaidi nchini Kenya. Basi ni kitu ambacho ni kikubwa zaidi, lakini pia ni jambo ambalo ni kubwa zaidi. Kwa hiyo huyo ndiye Femi One ambaye moja kwa moja ameweza kuwakilisha vizuri nchini Kenya. Ni miongoni mwa wasanii ambao wanafanya poa ama wanafanya vizuri zaidi kwa nchini Kenya, lakini pia ni miongoni mwa wasanii ambao wanazidi kuweza kuzidi ku break through kupitia mziki wao ambao wanaufanya wa reggaeton, ama tunasema mziki ambao una mchanganyiko wa ladha tofauti. Kwa hiyo hichi ni kitu ambacho ni kikubwa zaidi, lakini pia ni jambo ambalo ni zuri na kubwa. Arkibishi Maridadi, basi nimeweza kukaa pozi tena pozi kibisha. Arkibishi Maridadi, niseme asante sana kwa kuweza kuwa na mimi katika hii profile. Tukutane tena kwenye profile nyingine na msanii mwingine tena ambaye basi atakuwa akiwakilisha vyema katika pindi lako hili zuri la profile hapa hapa kwenye channel yako pendwa kabisa ya DMendTV.